Utanifanya nini? Utanifanya nini?
Sasa mama nenda watakupiga hawa.
Kama kuna kidumu kunipigaje?
Mimi na
Hata kukunyia tuli nyumbani.
Wewe nyamaza kenge wewe.
Ah, kenge mwenyewe bwana wewe. Mwalimu.
Na nyamaza mrefu
Mwalimu.
naam.
mkojo.
Alafu wewe acha mambo ya ajabu pia.
Utanifanya nini? Utanifanya nini? Utanifanya nini? Niacheni. Niacheni. Mnachukua mume wangu mnataka kuongea wanawake. Mnataka kuongea wanawake. Niwaone kwanza makuadi nyinyi. Mnataka kukuadia mume wangu. Mnataka kukuadia sikuogopi.
Acha.
Sikuogopi wewe nani wewe? Wewe nani wewe nikuogope?
Uende.
Wewe nani nikuogope?
Usije ukapigwa ukataka ulipwa.
Utanifanya nini wewe? Utanifanya nini? Wewe nani hadi nikuogope? Lione hilo. Lione kwanza.
Naomba uende mama, watakupiga hawa.
Ndio nimekwambia hivi.
Sasa mfuate mumeo.
Mimi naondoka nafuata mume wangu lakini nitaendelea kuja kumchukua mume wangu. Au ana kuna nini?
Hili balaa kubwa sana. Nenda basi mama. Unatufanyia fujo tu hivi.
Ndio nimesema.
Jamani we. Wa we. Tunaendelea na mazoezi. Pasha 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 pasha. Pasha duara duara. Zunguka duara. Duara. Mtu mmoja na mbwa wake kwenda action.
Kwenda kulima shamba. Mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba. Watu wawili, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba. Watu watatu, watu wawili, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba. Watu wanne, watu watatu, watu wawili, mtu mmoja na mbwa wake kwenda kulima shamba.
Unajua mke wangu unanitia sana aibu. Unajua mbele ya wasanii wenzangu vile wanakuja unanishika ndevu inakuwaje mke wangu?
Nikutie aibu nini? Wewe si ndio kila siku unapenda ya mambo? Yaani mimi nafika pale unaona watu wako walivyonipiga.
Pole, lakini sasa unajua nini? Mimi ndo yaani sanaa mimi ndo ndoto yangu. Sasa unataka
Nimekwambia hivi. Mimi siwezi kuvumilia. Mimi kila siku nakuja hapa, mimi kila siku nakuja hapa, wewe hutaki kunisikiliza mimi. Mimi ni mkeo juu.
sawa sasa. Mimi najua kwamba ni mke wangu. Lakini wakati mwingine lazima ukubali mume wako nini anachokipenda.
Sitaki mimi nimesema hata kama nakupenda mume wangu lakini mimi mambo hayo siyataki.
Wewe unanipenda? Sasa
Kama hutaki basi niache mimi niondoke. Hapo ufanye mambo yako kwa uhuru.
kama una
Chagua kati ya mimi na haya mambo yako ya sanaa. Chagua. Mimi siwezi.
sanaa naipenda na mimi na wewe nakupenda.
Sitaki.
Siwezi kuacha vitu vyote viwili, siwezi kuviacha.
Chagua moja. Mimi siwezi kwa kweli. Mimi napigwa pale na ule sijui mwanamke wako ananipiga mimi.
Mke wangu mimi na mke mle kwenye kikundi, na mke mimi. Sina mke pale.
Ndiyo mambo unayotaka, ndio maana wewe kila siku uko huku. Kila siku unakuja huku. Ndio mambo unayotaka, unaleta mimi nyumbani unakuja huku.
Sasa nisikilize sasa. Sawa? Hii tabia yako basi achana nayo. Umeelewa mke wangu?
Siwezi, mimi najua na jazba hapa. Kwani unakuja huku? Milo inaniuma mwezio. Milo inaniuma, mume wangu nakupenda mwezio. Roho inaniuma, unaendaje huku unaniacha mwenyewe nyumbani?
Yameisha, yameisha, yameisha.
Mimi mwezio roho inaniuma. Mimi nakupenda mume wangu. Wewe unaenda kuangalia wale wanawake wote wazuri wale.
Basi yameisha, yameisha.
Unaniacha mimi nyumbani wanawake wazuri wale unakaa nao kweli?
Mke wangu kuna mwanamke mzuri anayekufuata wewe pale?
Wanawake wazuri, mwanamke mimi ananipiga mume wangu.
Pale hakuna binti yote ambaye anatoka na mimi. Ila tu sema tu mimi napenda nafuata sana. Sifuati mwanamke pale mke wangu.
Milo inaniuma, mimi mwenzio inaniuma.
Basi usilie mke wangu, umesikia? Nisamehe mke wangu, sawa? Usilie. Usilie, umesikia bibi yangu?
Elizabeth,
Bibi,
mimi nimepata habari kule kijijini, wewe kila siku ugomvi na mume wako, tatizo nini?
bibi, huyu mwanaume mimi amenifika hapa. Amenifika hapa bibi. Kila siku aendayo kwa Mungu, yeye anaaga hapa anaenda kazini. Lakini haendi kazini. Anaenda kwenye sanaa. Mimi mara kibao namwambia sitaki ufanye sanaa, sitaki. Lakini yeye anisikilizi. Kwa nini anisikilizi? Mimi ni mkewe huyu. Nina haki kumfuatilia, ni mume wangu, nalinda cha kwangu. Wewe umeona huko kulivyo? Hakuna sanaa, kuna nini, wanafanya tu mambo yao. Hakuna bibi. Wanawake wenyewe wamejaajaa tu. Wamejaziajazia, alafu mimi kweli nimwache kakae kule?
Sanaa kazi kama kazi zingine serikalini, eh. Sasa wewe unamlinda asiende,
Bibi,
wewe unakula nini?
kazi gani? Kazi gani ambayo haina manufaa? Hajawahi hata siku moja kuleta 50,000 akaniambia mke wangu, hii 50,000 nimeipata kwenye sanaa. Hajawahi. Sasa ina maana gani kufanya hayo mambo?
Unajua mke wangu, Hiki ninachokifanya ni faida yetu mimi na wewe hapo baadaye. Na sio kila kitu ambacho unachokifanya leo ukapata faida leo hii hii. Kuna vitu vingine unaweza ukafanya leo ukapata faida kesho. Amini ninachokifanya mke wangu ni faida yetu ya mimi na wewe.
Bibi Juma, nimeshasema sitaki, nimemaliza.
Elizabeth.
Nimesema sitaki.
Eliza. Baba.
Ndio.
Huyu bwana kaa naye vizuri, unamwelekeza, mtaelewana tu. Mtaelewana tu sababu ni bado mdogo.
Sawa bibi, nimekuelewa sana.
Bado mdogo.
Ona sasa, unaona bibi? Umu tunaikaga akiba zetu. Anachukua hela zote bibi anapeleka huko kwenye michango yao. Shika. Sasa hapo tunajenga au tunabomoa?
Kwani lijaa hili?
Ehe, umu tunaweka akiba zetu bibi, tunajikizi mahitaji madogo madogo. Sasa unapomwona ana akili huyu kweli? Yaani tunaweka hela ili tujikizi na mahitaji yetu ndani, yeye anachukua hela anaenda kupeleka huko kwenye sanaa. Alafu mimi nilifumbia macho hili. Naomba ongee naye mjukuu wako. Tena ongea naye, pengine hata kuelewa.
Haya.
Pesa ya kutumia sisi ndani anaenda kupeleka huko.
Sasa kimema.
Kweli bibi? Mimi sitaki, nimesema hebu ongea naye.
Ndio manisusia ile bubu. Kumbe lilijaa kumbe. Chadi mema. Jamani, leo na wageni leo. Shemeji, leo naondoka mume wangu.
Nashukuru sana.
Kuondoka kwangu naomba shemeji mkae salama.
Sawa sawa.
Mimi nataka yani amani. Na wewe Elizabeth mkae salama na mmeo. Mpate mwanamume mzuri kama huyu. Magomvi ya nini? Ugomvi sio mzuri. Kaeni vizuri na mume wako mdogo wangu.
Ah, bibi, nakutakia safari njema. Pia nakuahidi hautasikia tena milumbano kati yangu mimi na mume wangu.
Tena nashukuru sana.
Sawa bibi, hautasikia tena.
Shemeji, umepata mke mzuri.
Sana najidai yani kikweli najidai.
Umeona unajidai.
Ila wewe mbona mpole lakini mjukuu wako mkali.
Wewe mwenyewe si ndio unanianza.
Usikasirika na wewe Eliza, nina wewe. Sitaki nibebe mdomo wako hivi vizuri.
Nimekasirika bibi.
Basi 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 mjukuu wangu, basi mjukuu wangu. Eliza kwa kudeka.
Ah, bibi.
Huyu ndio alivyo.
Ndio.
Shemeji bwana, sitaki jamani tena nisikie magomvi. Oh, sijui Eliza na mume wake wamegombana. Sitaki.
Hauwezi kusikia tena bibi, nakuahidi tutaishi kwa amani na upendo.
Umesikia?
Nataka nikisikia tu huko watu wajukuu zako wanaishi vizuri na mimi najisikia raha mstari.
Sawa. Haya bibi, mimi nakutakia safari njema, ila mimi mpenzi sana wa ndizi.
Aya, asante sana. Kule nyingi sana. Yaani kuna ndizi mpaka madam yameondoka kwa ajili ya ndizi. Yaani matomvu tomvu yake. Kachoka wewe. Mimi ndizi huko. Mbona mpaka meno yameondoka?
Haya.
Mimi nimeyakumbuka makokoa bibi, nikija nitayaaje?
Haya.
Utayakuta mengi tu, mengi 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 mengi.
Anadeka.
Kanadeka kutoka bado kadogo kanadeka deka tu wako.
Au bibi naye ulikuwepo hivyo?
Mimi nilikuwa sipo hivyo, babu yake.
Eh? Maanake watu wanasema simba akiwa kijana anakuwa mkorofi sana, lakini akishazeeka mpole, kwa sababu mawindo yote kamaliza.
Akisha anakuwa mpole. Lakini mimi naweza nikawa kama kule Farida mimi pia. Ila mimi nilikuwa na wivu.
Kweli.
We, ndio.
Sasa huyu sasa ndio mmemwambukiza.
Wewe. Ndio.
Nawaambia anawatandika mabinti makofi hapa mtaani.
Sasa
Eh? Yaani mtu akimsalimia tu balaa.
punguza wivu.
Tajua.
Kumbe Melisi kwa bibi yako wewe.
Lakini si mimi, wewe mume wangu.
Farida.
Be.
Njoo chukua maji hapa.
Oh, Kigobora.
Nimekuletea maji.
Nakuja.
Haya.
Niambie.
Safi.
Vipi?
Safi, vipi uko poa?
Poa, pole na kazi.
Ah, asante.
Wewe mbona huji mazoezi?
Ndio hivyo.
Ndugu yangu, wiki nzima sijakuona mazoezi. Au mke wako kukataza?
Unajua fujo za mke wangu. Nimeamua kwanza nitulie tulie kwanza.
Si leo inaniuma. Una habari gani kwanza?
Ah, mimi sina habari yote.
Yaani mwalimu kakuteua wewe kucheza star kwenye movie ile.
Kweli?
Sasa kang'ang'ana vile vile. Yaani hata kusikia wala kuona chochote juu yako. He. Yaani hapa ninapokuambia kameramani yuko njiani. Sasa wewe usipokuja siku mbili hizi wanachaguliwa au si kina Mudi, kina Mwendesha, si kina Alex, wamekaa hivi hivi.
We!
Hey.
Hey, kwanza sasa nikwambie kitu kimoja. Kwa maelezo ulionipa. Sasa hivi hapa mimi naondoka. Na kuachia madumu haya. Nenda kumwambia mke wangu. Akubali, akatae, mimi nakuia.
Yaani wewe usipokuja mimi leo itaniuma sana. Fanya hivyo bwana, fanya kila mbinu. Uje bwana, ujue yani ukipoteza nafasi hii kusota kote
Ah, tena sitaki kuchelewa Farida. Wewe baki na madumu haya, sawa? Mimi nakuja.
uje bwana.
Mke wangu. Mke wangu, mke wangu. Wewe mwanamke.
Oho, vipi tena?
Njoo, njoo. Njoo, njoo mke wangu, njoo.
Mbona vijana hivyo?
Njoo mke wangu. Cheza basi, cheza mke wangu, cheza, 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 cheza.
Nicheze?
Cheza, cheza mwanamke wangu.
Jamani.
Nina furaha kubwa.
Vipi umeokota bilioni nini?
Furaha nilionao ni zaidi ya pesa. Nimechagua kucheza star katika movie.